What we saw should never again be seen in this area for the 10 years President William Ruto will be president. Na hiyo ni kazi yangu ya kunyorosha hii watu. Niwanyoroshe? Hiyo ni kazi yangu. Na mimi najua kazi yangu. Mtu yeyote atakosea rais wangu heshima, tutakosana. Awe governor, awe senator, awe MP, anybody from this region and our backyard, pahali sisi tulipigiwa kura 100 kwa 100, we want total respect for President William Ruto. Na mikutano yake hawezi kuwa vile niliona jana. Sasa niliangalia TV jana, ile maneno yote mzuri rais alifanya hakuna. Si mliona TV jana? Ile naoneshwa ni vita na kelele. Ile mazuri yote ilikuwa imetulete imepotea. Let us be very, very careful. Very careful. Msioneshe Wakenya wengine kama hamuna haja na kiti ambayo mlipewa. Hii ni kiti ya maana sana na iko nyumbani. And the only way to show the people of Kenya you appreciated their support ni kuwa na heshima katika sherehe ambaye inaongozwa na Rais wa Jamhuri ya Kenya. Mimi nikimalizia, kwa sababu ilikuwa mzuri niseme, ama nimefanya makosa kusema? Si hata nyinyi mnaona aibu? Hatutaki hiyo maneno kwa sababu si maneno nzuri. Mambo ya pombe, Rais wa Jamhuri ameamua ya kwamba kwa miaka atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya akiwa Mkristo, vijana wetu hata hawatauziwa sumu na mtu ikisemekana ni pombe. Mabaa haitafunguliwa mchana na usiku. Ile mabaa ambayo iko na leseni ifunguliwe saa 11. Wale wanataka kutumia watumie saa 5 waende wakalale. Hii ya kukunywa mchana haiwezekani. Hii ya kukunywa mpaka asubuhi haiwezekani. Na I want to thank the county commissioner and your team for the good job you are doing, na muendelee. Na sisi tumeamua kama serikali, hakuna county commissioner, hakuna OCPD, hakuna OCS ataenda transfer. Ukishindwa na kazi, tunafutia wewe pahali wewe iko, kutoka hapo unaenda nyumbani. We are not going to transfer anybody because that is transferring a problem. Sasa ukishindwa kazi Nandi, iko haja ya kupeleka wewe Kericho? Si unatoa tabu hapo unapeleka huko? So we have told our officers and I called them for a meeting tukiwa na waziri Professor Kindiki na Inspector General of Police ako hapo, PS wa Internal Security, tukawaambia hawa, going forward, mtu afanye kazi yake, kila mtu achunge kazi yake. Wewe kama huwezi, funga virago kwenda nyumbani.